Imeelezwa kuwa hali ya vifo kwa wakina mama ndani ya jiji la Dodoma imepungua hadi asilimia 39 kwa mwaka 2021 ikilinganishwa na asilimia 80 kwa mwaka 2019 kutokana na juhudi mbalimbali ikiwemo mafunzo yanayotolewa kwa watumishi hao. Tuungane na mwandishi wetu Alfred Bulaya kwa undani wa taarifa hii.
Hayo yamesemwa na mganga mkuu wa jiji la Dodoma Dr. Andrew Method wakati akizungumza na taswira ya habari katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wahudumu wa afya jijini Dodoma yaliyoandaliwa na shirika la Afya Pamoja. Amesema mafunzo hayo yamelenga kuboresha afya ya mama na mtoto kwa kuwajengea uwezo watumishi hao ili kuwawezesha kutoa huduma bora na kuendelea kupunguza vifo hivyo.
Lakini tunapoendelea kujenga hivi vituo vya afya na zahanati, ni lazima pia tuhakikishe kwamba tunawekeza kwa watumishi wetu, kuwajengea uwezo, lakini kuhakikisha wananchi wanapoenda wanapata huduma sahihi. Hii ni kuhakikisha kwamba vifo vya kina mama vinapungua. Kwa Dodoma Jiji vifo vimekuwa vikiendelea kupungua. Kwa sababu ukiangalia miaka labda mitatu iliyopita vilikuwa 80, baadaye vikashuka mwaka unaofuatia 50, mwaka jana vilikuwa 39 na mwaka huu tunaamini vitaendelea kupungua. Kwa hiyo hizi ni juhudi, lazima zifanyike juhudi za pamoja kuhakikisha kwamba vifo vya kina mama katika jiji letu la Dodoma vinapungua. Na lengo letu angalau basi tufike tusiwe na vivi vifo. Lakini sasa tutafanyaje? Ni lazima tushirikishe wananchi, lazima tushirikiane na watumishi, lakini pia lazima tutoe elimu kuhakikisha kwamba wananchi hasa wakina mama wanapokuwa wajawazito wanafika kliniki mapema ili waweze kupata vipimo stahiki na kuweza kugunduliwa kama wana matatizo yoyote ili waweze kupata tiba.
Kwa upande wake, Rosemary Nazali kutoka shirika lisilo la kiserikali la Afya Pamoja amesema mafunzo hayo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Mama na Mwana wenye lengo la kukusanya maoni ya watumiaji huduma za afya hasa wakina mama waliotoka kujifungua ili kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Lengo la mradi ni kukusanya maoni ya watumiaji huduma kwenye vituo vyetu vya afya ili kuangalia jinsi gani tunaweza kuboresha huduma za afya ambazo zinatolewa kwenye kitengo cha baba, mama na mtoto. Lengo kubwa hasa ni kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa kina mama na pia na vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo leo hapa tupo na vituo vya afya vya Dodoma Jiji tukiwa tupo kuwapatia mafunzo ya mradi wetu ambao tumeanza kutekeleza. Tumeanza kutekeleza Dodoma Jiji kwa vituo 10 kuhakikisha kwamba Dodoma Jiji tunapunguza au Dodoma kama mkoa tunapunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa kina mama.
Naye Frida Tesha, mratibu wa afya ya uzazi na mtoto kutoka Dodoma, amesema kuwa lengo la semina hiyo ni kuboresha utoaji wa huduma ya afya kwa mama na mtoto jijini Dodoma, huku baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo wakieleza matarajio yao.
Tunajaribu sasa kuwaweka vizuri ili waweze kuwa na lugha rafiki ambayo itakuwa inamfikia mpaka yule ambaye hawezi kuzungumza na aweze kufikiwa na kupata huduma ambayo itakidhi viwango.
Malengo yangu katika kikao chetu cha leo ni kupata ujuzi na kuweza kwenda kuwasaidia wamama wajawazito na watoto na tuweze kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Lakini pia kuna mambo mengine mapya ambayo tutaweza kufundishwa yanayohusiana na utoaji wa huduma kwa mama na mtoto.
Alfred Blahya, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.